Hawa watu hawalali, hawa watu wanakaa na kalamu wanachora mchoro. Yaani hawa watu hawawezi kulala. Kwa hiyo kila siku wanatengeneza kitu. Na ndio maana niliwakumbusha juzi kwenye kitabu cha Dr. Slaa nikawaambia hivi, haya mambo ya utekaji yalianzishwa na Chadema kuhakikisha kwamba wanaisingizia serikali. Yaani akitekwa mtu mkubwa hapa itaonekana ni serikali ndio imemteka. Hiyo ni msingi ambao waliutengeneza Chadema mwaka 2012 kwamba wateke watu wakubwa au vijana wa Chadema ionekane ni wao. Na wakasema ikitokea jeshi la polisi likampiga mtu wa Chadema, hata kama mtu wa Chadema ndiye amefanya fujo, itaonekana ni jeshi letu la polisi. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ya kawaida kabisa, wala msio na wasiwasi. Ndio maana hawa watu wanakaa chini na kalamu wanaandika, tumsingizie Jakaya. Mtu amekufa na natural death. Hivi Jakaya anamuua kwa ajili ya nini? Yaani Jakaya alikuwa anasumbuliwa na nini wakati ni rais mstaafu? Lakini pili, alikuwa unaona nyumba zile ambazo wanapewa marais wastaafu alikuwa anapewa kila mwaka, ulikuwa unaona anawaita marais wastaafu na wake zao ambao wengine wamefariki dunia. Alikuwa anakuja Mama Anna Mkapa, Jakaya Mrisho Kikwete, Mwinyi, na alipewa gari. Tunamuona Magufuli kila muda, wale ili zile stahiki za wastaafu wanapewa kama kawaida. Na wakati huo huo Jakaya akiwepo, mtoto wake ni mbunge wa Chalinze, si alikuwa mbunge pale na ndiye ameshinda kipindi hicho na alipitishwa na huyo huyo. Huyo bado mke wake ni mbunge wa Mchinga, alipitishwa na huyo huyo. Kwanza alipewa viti maalum na mwenyewe John Pombe Magufuli alimpa viti maalum Mama Salma kabla ya kwenda kuwa mbunge. Kwa hiyo ukiangalia trendi za uongo, watu wanatengeneza mazingira kila huyu ujue nani Jakaya ndiye amemuua. Kuna mwingine nimuona naye anasema sijui Mkapa naye nani alimuua, lakini haikuingia kwa watu sababu Magufuli alikuwa kipenzi cha watu kipindi hicho akiwa rais na makamu wake akiwa Samia Suluhu Hassan. Basi kwa sababu imeingia kwenye moyo, wanatengeneza mkakati. Waliona rais ambaye wanaweza kusingizia alifariki, aliuawa. Ni nani? Ni John Pombe Magufuli. Haya ni mambo ya kawaida kabisa. Kwa hiyo wameamua muangushie zigo Jakaya Mrisho Kikwete, lakini ukweli ni kwamba ni laana tu wanachotafuta, kumsingizia mtu kaua wakati maskini wa Mungu mikono yake ni misafi. Huo ni kitu cha kijinga. Ndio maana nasema huku mbinguni Mungu angekuwa anafanya kazi, yani hao watu walitakiwa wote wachafuke. Kwa sababu gani? Huwezi kumsingizia mtu uongo, auwe ili ifanye nini? Wakati mambo yalikuwa yanaendelea, bado alikuwa anaheshimika kama mstaafu. Haya mambo mengine ni ya kijinga. Kwa hiyo trend niliwaambia siku moja kwamba hapa attacking kubwa ni Jakaya, yaani yote mtayaona pamoja na kutaka kuiua CCM, lakini attacking kubwa ni Jakaya, kwa sababu Jakaya amekuwa mstaafu mtulivu. Unajua ukienda nchi za wenzetu, hebu muangalieni nchi za wenzetu, mstaafu na rais wanatukanana. Lakini kwetu unaona kabisa mstaafu amekuwa mtulivu. Kipindi cha Magufuli miaka 5 6 ile alikuwa anaendelea kumshauri wakimuita na nakwambia mimi nikiitwa naitika, nisipoitwa siji, naendelea kufanya mambo yangu msoga. Lakini amekuja Samia Suluhu Hassan naye ameendelea kuwa naye na nchi inaendelea kuwa tulivu. Sasa mimi unaniambia leo eti sijui mauaji sijui ameua. Kwa hiyo vitu vingine ni Mungu tu alitakiwa hao watu awaonye, kwa sababu wamesingizia mengi. Wamesingizia familia ya Dr. Samia, wamemsingizia Jakaya, wanasingizia sijui mtandao ambao ulikuwepo miaka 2000 na ngapi, 2000 na ngapi, 2005 ndio mtandao ulimuingiza Jakaya Mrisho Kikwete. Baada ya pale ule mtandao kila mtu anajua ulisambaratika na ulienda na shughuli zake. Yaani baada ya Kikwete kuingia madarakani, kama mna kumbukumbu nzuri, ule mtandao ukahamia kwa Edward Ngoyai Lowassa. Kwa hiyo mtandao tuseme ulihamia kwa Chadema kwa sababu ulienda huko kumtafutia urais ndugu yao, lakini ukweli ni kwamba mtandao ulikufa kuanzia mwaka 2005. Lakini bahati nzuri zaidi baada ya lile tukio, hata kama limetengenezwa na yule kijana Mgao yule ambaye ni mwenyekiti wa Kibamba wa Chadema ambaye sasa hivi yuko ndani na wenzake watatu na wengine wanatafuta wale walifanya fujo. Bahati nzuri haya mambo, hii miradi ya kiserikali hata kama imekosea bado hutakiwi kuchukua hatua kama zile zilizochukuliwa, kwa sababu kupasua basi vioo manake ni hasara kwa serikali. Lakini bahati nzuri rais aliliona hilo, pamoja ni kwamba ni mchakato huu huu wa wahuni hawa, sawa, lakini bado alichukua hatua kumuondoa mtendaji mkuu wa DART mwendokasi mabasi hayo na mkurugenzi wa UDART ambaye wote waliondolewa mara moja na wakateuliwa wengine. Lakini nimesema hili swala ni swala mtambuka, kwa sababu kweli mwendokasi Inatia kichefuchefu. Ukweli ni kweli, ukweli lazima useme. Wala hatutazunguka. Ndio maana tunampongeza Mheshimiwa Rais na tunaomba kazi ile ile aliyoifanya kuokoa bandari yetu, ile ile aliyoifanya na leo bandari ni tulivu. Kazi ile ile aliyoifanya kuokoa kivuko cha Kigamboni. Leo ukipita pale Kigamboni, kwa sababu hawa wahuni hawa, Kigamboni lingekuwa ile pantoni kubwa, fujo ingefanyika tena, wangetengeneza fujo, kwa sababu wewe unaona ile crisis. Lakini rais alichukua hatua, serikali yake ilichukua hatua kubwa sana ya kuhakikisha pale kunakuwa na hii pantoni kubwa na kuwa na mtu private ambaye analipa serikali, ambaye naye anaendesha hiki chombo. Ndio maana unaona pale hakuna manunguniko wala nini. Kwa hiyo watu ambao wanataka kuwahi wanapita kwenye pantoni hizi ndogo hizi. Watu wanaotaka kuendelea na shughuli zao wanapita kwenye pantoni kubwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri serikali kuendesha biashara ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Mimi nawaambieni ukweli. Na ndio maana unaona mwendo kasi ni shida. Lakini ukweli ni kwamba hapo nyuma kabla ya mwendo kasi kulikuwa na daladala za kawaida, kulikuwa na bajaji, si ndio? Lakini watu wote wamehamia kwenye mwendo kasi ili kuwahi mashughulini. Kwa hiyo lazima serikali ichukue hatua ambazo zinaweza zikaokoa mwendo kasi wetu, na ndio maana hatua zilichukuliwa haraka, wakaondoa wakurugenzi. Lakini mwisho wa siku ukiangalia hawa viongozi wetu hawa, umepewa utendaji mkuu, lazima ufanye kazi ya utendaji mkuu. Imetengenezwa mifumo pale ya kuchanja zile, baadhi ya mifumo imeuawa ndani ya miezi kadhaa. Tumepewa hizi mamlaka ili kutumikia wananchi, ndugu zangu. Kwa hiyo leo tuwe tukalaumu sawa, hawa watu wahuni hawa wanatengenezea mkakati pale kwenye mwendokasi, lakini ukweli kuna mambo mengine hata sisi tukikaa tukayafikiria, tukipita kwenye mwendokasi. Juzi walitaka kuzindua mwendokasi wa Mbagala. Mnaona yale magari ya kijani yale? Yale magari ya kijani yale ni magari ya Mbagala. Nasikia hapo zaidi ya 160. Sasa tarehe 1 ule mradi ulitakiwa uanze. Yaani nikasema huu mradi ukianza ndio crisis kubwa zaidi, bora mradi wa Mbagala usianze kwanza. Kwa sababu ndugu zangu, leo niwaambieni na hii mufikishe pamoja, sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na hao wahuni wanaendelea kutengeneza sabotage. Serikali isijiingize kwenye sabotages. Kwa sababu pale ukienda Mbagala pale ndugu yangu, kuna daughter station ya gesi. Unajua ile magari yote unaona ya kijani, yale hayatumii mafuta. Yale hayatumii mafuta, yanatumia gesi, yanatumia CNG, compressive natural gas ambayo inazalishwa Mtwara. Sasa ile gesi ile ukienda, mimi nilienda kutembelea kile kituo cha daughter station kile cha Mbagala pale. Kile kituo hakina gesi. Maana yake leo ukiruhusu magari 100 yaanze kutembea kwenye barabara ya Mbagala, si ndio? Maana yake yakiishiwa gesi baada ya mwendo 1 2 3, yakiishiwa gesi yaende yakajaze sijui wapi huko karibu unaenda Buguruni, si ndio? Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo serikali iliona vizuri zaidi, yaani mimi naipongeza serikali iliona vizuri zaidi kuweka daughter station, kwamba iwapo gari likiishiwa gesi sasa naweza likapakia gesi pale linaendelea na shughuli zake, na inachukua muda kujaza ile gesi, inachukua kama dakika 5 10 hivi, si ndio? Kwa hiyo lazima tuwe na station kubwa ya kuweka gesi, sio kale ka station kale ambako akakidhi. Lakini vile vile mimi naomba serikali ya Mama Samia, hawa wataalamu sio hawa wanashindwa, si washauri serikali kwamba nini kifanyike pale kwenye ile daughter station. Gesi yetu iko hapo Kisemvule, nikwambie, yani gesi pipe ambazo zinaweza zikaunganishwa kwenye daughter station ile pale ni iko Kisemvule pale, Mkuranga Kisemvule, kilomita 20 mpaka Mbagala. Tunashindwa nini kutumia pesa kuvuta, au wale watu ambao walichukua ile tenda ya kuvuta gesi kutoka Kisemvule ambapo ndio compactible inakubali, achana ya kule Chamazi, compactible inakubali pale Kisemvule. Kama inakubali pale, tunashindwa nini wale waliochukua mkataba wa kuleta ile gesi pale nani Mbagala waweke ili haya magari yafanye kazi vizuri kuliko kukaa na kupaki kama magari ambayo tumeona yanapaki kwenye ya diesel, yale yalikuwa yanapaki kwenye mwendokasi huu wa kawaida wa Ubungo, magari ya blue. Kwa hiyo magari ya kijani lazima serikali ichukue maamuzi magumu ya kuhakikisha ile daughter station, ile daughter station ya pale Mbagala iwe kweli inafanya kazi kuliko kudanganya. Lazima sisi kama Watanzania wa kawaida wazalendo tushauri serikali, gesi inatoka Kisemvule kilomita 20 Wale watu waliopewa tenda, Watanzania wa kawaida wapo wengi, wakina Bakhresa, wakina nani, wengi tu, si wapewe? Au yule aliyepewa tenda, kwa nini mtu amepewa tenda miaka yote gesi ya hiji? Walete gesi pale, yale magari yafanye kazi kuliko kuleta crisis, si ndio? Na hata mikataba yetu hii nayo tuiangalie, tumshauri Mheshimiwa Rais kwamba hawa watendaji wengine hawa ni wahuni. Lazima tuwaseme, kwa sababu huwezi kupewa mamlaka na serikali, unalipwa, unapewa kiyoyozi, unapewa V8, unapewa kila kitu, alafu unashindwa kuendesha mradi mdogo tu wa BRT, wa mabasi yaendayo kasi. Wewe umepewa wewe kama mwendeshaji wa mabasi yaendayo kasi, kama mtendaji mkuu, mwingine kapewa ukurugenzi wa lile shirika la UDART, alafu mmeshindwa kuendesha haya mashirika ya kupita ili kuwasaidia jamii. Kwa hiyo hata kama Chadema ilitengeneza mikakati, hata kama hawa wahuni walitengeneza mikakati kuelekea uchaguzi mkuu, lakini nasema kuna baadhi ya vitu sisi kama wazalendo lazima tuseme, tuiambie serikali ile gesi kutoka Kisemvule iletwe, na ile daughter station ile iwe kubwa, isiwe ile capacity yake ya kujaza yale magari haiwezekani. Kwa hiyo tutakuwa tunapiga ngoma tu ya uongo. Lazima tuchukue maamuzi magumu. Hawa wahuni wakati wanataka kupambana na sisi, sisi tusiwasikilize, sisi tuendelee na shughuli za kuhakikisha tunaihudumia jamii ya Tanzania kwenye swala la mwendo kasi, ili kuhakikisha wanawahi kazini na kuendelea na shughuli zao za kawaida.
Oktoba.
Oktoba tunatiki.
Bwana, shukrani Brother Yona.
Asante sana.